Shahidi wa tisa wa Jamhuri katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya. Shahidi huyo anafahamika kwa jina la Mary Kimasa ameambia mahakama ya hakimu mkazi Arusha kwamba mnamo Januari 22 mwaka 2021 hakumuona mfanyabiashara Francis Mroso akimpatia fedha kijana ambaye aliambatana naye na kuingia naye kwenye benki ya CRDB tawi la kwa Mrombo. Mary Kimasa ameeleza hayo mbele ya hakimu wa mahakama hii Dr. Patricia Kisinda wakati akijibu swali la wakili wa utetezi Moses Mauna. Wakili Moses Mauna akamuuliza, unamfahamu mtu anaitwa Lengai Ole Sabaya? Mary akajibu ndio, namfahamu na alikuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Je, umewahi kumuona wapi? Akasema kwamba nimewahi kumuona kwenye televisheni, pia amewahi kumuona kanisani. Akaulizwa, je, ni mcha Mungu? Mary akajibu kwamba hafahamu hilo. Akaulizwa, siku ya tarehe 22 mwezi wa kwanza 2021 ulimuona Sabaya benki? Mary akajibu hapana, alimuona Mroso na kijana aliyemsindikiza. Mauna akamuuliza, kwenye CCTV footage ulimuona Sabaya? Mary akajibu hapana. Mauna akamuuliza, huyo kijana alikuwa na silaha? Mary akajibu hafahamu. Mauna akamuuliza, kuna mahali Mroso alisema ametishwa ili atoe fedha hizo? Mary akasema hapana. Mauna akamuuliza, mlipotoa pesa benki mlimpatia nani? Mary akajibu kwamba walimpatia Mroso. Mauna akamuuliza, mlimuona Mroso akimpa pesa kijana huyo ambazo Mroso alisema anadaiwa naye? Mary akajibu hapana. Mauna akasema, je, ni kosa mteja kuja na kijana benki? Mary akajibu hapana. Kwenye kesi hiyo Lengai Ole Sabaya anakabiliwa na mashtaka matatu peke yake, huku mawili akimkabili na wenzake sita, ambapo inadaiwa mnamo Januari 22 mwaka 2021 Lengai Ole Sabaya na wenzake sita katika eneo la Mrombo jijini Arusha walijipatia kitita cha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mroso ili wasitoe taarifa waliomtuhumu ya ukwepaji kodi. Katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 27 ya mwaka 2021, washtakiwa wengine ni Enoch Mkeni, Watson Mwahomange, John Aweo, Sylvester Nyegu, Jackson Macha na Nathan Msuya, ambapo wote wanatetewa na jopo la mawakili linaloongozwa na Moses Mauna, Fauzia Mustafa pamoja na Edmund Ngemela. Shahidi wa tisa Mary Kimasa ambaye ni meneja wa benki ya CRDB tawi la kwa Mrombo amehitimisha kutoa ushahidi wake kwa siku ya leo, na kesi hii imeahirishwa mpaka Novemba 22 mwaka 2021. Mimi ni Proti Profit Manga Wasafi News, Arusha.